Leo ikiwa ni Julai 2, 2025, na ikiwa ni siku ya mwisho ya zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kwa wale watiania wa kugombea udiwani pamoja na ubunge kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa zilizotufikia ni kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza rasmi kustaafu kugombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi baada ya kuliongoza kwa takriban miaka 15 mfululizo tangu mwaka 2010. Vyanzo vya habari kutoka kwa wandani wa Waziri Mkuu Majaliwa vimeeleza kuwa akiwa jimboni kwake Ruangwa kwa siku kadhaa za mashauriano na wananchi na wazee wa eneo hilo, Majaliwa amefikia uamuzi huo baada ya kutafakari kwa kina na kufikiria ushauri wa wadau mbalimbali, na amewashukuru wanaruangwa kwa kipindi chote cha miaka 15 ya kumpa ubunge na kuwawakilisha vyema. Hatua hiyo imekuja siku chache tu baada ya Majaliwa kutangaza bungeni Juni 26, 2025 kuwa amepanga kugombea tena ubunge wa jimbo hilo, akisisitiza kuwa anaendelea kuhitaji ridhaa ya wananchi. Hata hivyo, kauli hiyo sasa imebadilika rasmi, hagombei tena. Nikinukuu maneno yake ambayo aliyasema akiwa bungeni, alisema kwamba ninatambua wakati mwingi nimekuwa nje ya jimbo nikilitumikia taifa, lakini wanaruangwa wameendelea kuniunga mkono. Nitumie nafasi hii kusema asanteni sana, na ninamwomba Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha mshikamano uliopo kati yetu sote. Ninaomba kuwajulisha kuwa ninakuja kuchukua fomu ya kuomba ridhaa yenu tena. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema, na mambo yameenda tofauti, na leo amesema jambo lingine. Uamuzi wa Majaliwa umepokelewa kwa hisia tofauti, huku baadhi ya wachambuzi wa siasa wakiutaja kuwa ni uamuzi wa busara na wakiungwana, hasa baada ya kumaliza kipindi chake cha miaka 10 cha waziri mkuu tangu alipoteuliwa mwaka 2015. Hatua hii pia inakuja wakati chama chake cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa katika harakati za ndani za uteuzi wa wagombea wa nafasi za udiwani na ubunge kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Zoezi hilo lilianza Juni 28 na linatarajiwa kukamilika leo Julai 2, 2025.